Maisha yana changamoto nyingi sana, na mara nyingi changamoto hizi huwafanya watu wengi kuchukia lile wanalolifanya kutokana na changamoto zinazojitokeza. Lakini watu wengi wasichofahamu ni kwamba kila tatizo au changamoto inayokupata mara nyingi huwa inakuja na mbegu ya suluhisho ndani yake. Na sio tu mbegu ya suluhisho, mara nyingi kila tatizo linalokupata huwa linakuja na elimu fulani ambayo kama utazingatia na kuangalia kwa makini, unaweza ukajifunza vizuri sana na kuwa mwalimu mzuri sana kwa wengine ambao hawajapitia tatizo hilo. Somo hili limedhaminiwa na tovuti ya myshop.co.tz, wanaokupa uhuru wa manunuzi salama mtandaoni. Bonyeza link kwenye description ili kutembelea. Kwa hiyo kikubwa cha kujifunza leo hii ni kwamba unapopatwa na tatizo au changamoto yoyote ile, jaribu kuhamisha focus yako kutoka kwenye tatizo kuja kwako wewe mwenyewe. Nachomaanisha ni kwamba kama usitamani jambo lako lingekuwa rahisi, bali tamani wewe ungekuwa bora zaidi. Sababu katika ubora huo unaweza ukatatua changamoto nyingi zaidi na sio tu moja hiyo ambayo inakukabili kwa wakati huu. Kwa hiyo kama matatizo yanatufanya tuwe bora zaidi, basi usiombee matatizo yapungue, bali kila siku omba wewe uweze kuwa bora zaidi, uweze kuwa na ujuzi zaidi ambao unaweza kutatua changamoto nyingi mbalimbali katika jamii zetu, pia uwe na busara zaidi. Hiyo itakufanikisha. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Somo hili limedhaminiwa na tovuti ya myshop.co.tz, wanaokupa uhuru wa manunuzi salama mtandaoni. Bonyeza link kwenye description ili kutembelea.